Musa Faraji na mwenda zake ni mama yangu, namuita mamangu, ambaye alikuwa na sifa nyingi ya kusifika. Kwanza alikuwa ni mkarimu, ya pili alikuwa ni mcha Mungu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni mtu ambaye alikuwa anajumuisha watu pamoja. Nyingine alikuwa ni mtu wa nasaha, mama wa nasaha, anawapatia watu nasaha ya uongofu. Mama yetu alitupenda sana na sisi pia tulimpenda kama mama yetu, na kwa sababu kifo kimeandikwa na kila mmoja wetu lazima hafe. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut, there is no shortcut. So mama yetu ametuaga, na vile wanasema kuwa mama yetu amekufa na COVID, hayo ni porojo tu. Washapimwa na watu wa KEMRI, ikathibitika kuwa mama yetu hakufa na COVID.
Yes, kwa majina naitwa Abdul Rahman Mohamed. Marehemu Sara, mimi nimeoa mtoto wa ndugu yake, so mimi ni in-law hapo na nimemjua for the last 15 years toka nioe katika hiyo familia yao. Sisi cha muhimu saizi ni kumwombea dua, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Kwa ile muda nimemjua alikuwa ni mwanamke mcheshi wa kukaribisha watu nyumbani kwake. Yeah, ni hayo tu naweza kusema kwa saizi.
Kwa majina mi naitwa Fauzia Abdalla. Huyu ni mamangu, ni dada ya mamangu, na ni mama mkarimu sana, mama wa kupenda kusaidia wajane, mama anapenda watoto. Hata mi nilikuwa nikisoma Ng'iya, alikuwa anakuja kuniona kama mtoto yake, na tumepoteza mama mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Rehema Omar. Huyu ni kama dada ya mamangu, namjua kutoka Kindu penye tulikuwa. Ni hiyo tu, sina mengi ya kusema. Nahisi vibaya, nahisi uchungu, tumepoteza mama mwenye anapenda watu, mama mwenye furaha. Ndio hivyo tu.
Kwa majina naitwa Ziada Mwajuma. Kwa majina naitwa Ziada Mwajuma. Mama Sarah Obama alikuwa ni nyanya yangu. Ni nyanya yangu, ni nyanya ndiye alikuwa amebakia, na alikuwa ni nyanya mpenda watu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa anatupenda na ametulea, na sina mengi ya kusema, ila naweza sema kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu alitoa na amemchukua.
Nyanya Mama Lego. Huu ni mama mkwe wangu. Ni dada mkwe wangu ni dadake. Yeye ni naweza kumkumbuka, alikuwa ni mama wenye furaha, amependa kusaidia. Alikuwa mama mzuri zaidi. Na tunamkumbuka kwa hiyo yote na tunamuombea Mungu. Lakini kifo chake kimetokea kifo cha kawaida, sio ati ni COVID, si COVID, kifo cha kawaida. Amepima COVID mara tatu ikawa ni negative. Sasa kwa hivyo vile wanasema ati ni COVID, sio COVID. Ni vile wakati.